Asubuhi tulisikia taarifa kwamba inasemekana kuna watoto au mtoto ametumbukia kwenye shimo hii kwenye shule hii ya sekondari ya Olturoto, ambapo pia kuna shule ya msingi. Kwa hiyo tukachukua jitihada za haraka za kufika hapa kujua kwamba ni kitu gani kilichotokea. Kwa hiyo hatua za haraka haraka zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhakiki watoto wote ambao wanasoma kwenye shule hii. Kwa hiyo tulijiridhisha asubuhi ile mapema kabisa kwamba idadi ya wanafunzi walioripoti leo shuleni ipo hata wakati ule tunapata hiyo taarifa. Lakini kwa sababu ni taarifa tumeipokea ambayo inaonyesha pengine kuna mtoto ametumbukia hapo, tukasema lazima tuifanyie kazi ipasavyo. Wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji walifika hapa mapema kabisa na wamefanya kazi hii kubwa ya kuondoa haya maji, lakini na kutumbukia huko kuangalia kama kuna kitu chochote ambacho ni hatari. Kwa hiyo wamemaliza hiyo kazi na tumejiridhisha pasipo shaka kwamba hakuna mtoto aliyetumbukia kwenye shimo hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, taarifa ile tumeifanyia kazi na kwamba hakuna mtoto aliyetumbukia au kupoteza maisha kwenye tukio hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini na kufika hapo haraka, kwa sababu ilichukua ni kama dakika 10 tu hivi wao walishafika eneo hili na kuanza kazi. Lakini pia tunawashukuru sana wenzetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka mjini hapa Arusha, AUSA, kwa kuleta hiyo gari mapema ambayo imesaidia kunyonya maji kwenye eneo hili. Lakini kama nilivyozungumza kwamba hakuna mtoto yote ambayo amepotea. Kwa hiyo tunahitimisha zoezi hili saa hizi, na tuseme kwamba imetusaidia sisi kutupa kama funzo ili tuweze kuchukua hatua na maeneo mengine kufuatilia na kujua hali huko ikoje. Kama kuna sehemu kuna mfuniko wa choo uko wazi, ili tuweze kuchukua hatua. Lakini pia na kutoa elimu kwa viongozi wanaosimamia hizo taasisi kama hapa shule, kwenye hospitali, zahanati, kuchukua hizo tahadhari ili tuendelee kulinda maisha ya watu wote wanaotumia kwenye maeneo haya.
Na kama alivyosema mkurugenzi, tuhakikishie wazi kwamba mmeona walichokifanya zimamoto huku. Manake tumejiridhisha kwa macho yetu meupe kwamba hakuna kiumbe chochote, sio tu binadamu, kiumbe chochote kwenye shimo hili. Kwa hivyo muondokane na taharuki na hofu. Tusaidie pia kuweka taarifa sehemu mbalimbali, maana kuna wanaosambaza uongo. Mmeona wenyewe shimo lilivyo. Kwa kweli zimamoto tunawashukuru sana. Zimamoto na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa, kazi mliofanya ni kubwa sana. Lakini basi tukio hili la taharuki, mimi niliseme kwamba limetukutanisha pamoja kwa sababu ni taharuki tu, lakini hakuna chochote. Kwa hivyo tuondoe akilini zana kwamba kuna wanafunzi wako huku, hawapo. Sambamba na hilo, wazazi muendelee basi kuwahimiza watoto waje shuleni na muhakikishe usalama wa watoto wenu wakiwa manyumbani kule, kwa sababu serikali inahakikisha usalama wa watoto wakiwa hapa shuleni. Na ndio maana tumejiridhisha kuanzia asubuhi kwenye roko za wanafunzi wa awali mpaka sekondari, wote wako salama. Walioko manyumbani, walioko hapa wako salama. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, kwa niaba ya uongozi mzima wa kata ya Olturoto, kwanza tutoe pole kwa hofu hizo na taharuki hizo.
Majina yangu naitwa Esther Jonas. Sisi wakina mama kijiji cha Ilkrevi kuanzia saa 4 tuko hapa. Tumemshukuru Mungu, hakuna kilichotokea, hakuna watoto waliokufa baba. Tunamshukuru Mungu sana. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Tunashukuru ndio zimamoto waendelee kuwa na moyo huo huo. Mimi nilivyoambiwa zimamoto wameingia kule, hata hujafunika midomo yao, Mungu awatunze sana. Inaelekea wanatufanyia kazi njema.
Kuhusu walimu wawe makini sana katika ulinzi wa watoto, maana tunapowatuma watoto kuja shuleni tunategemea kwamba watakaa vizuri na walimu wao na wanafunzi wao. Wahakiki watoto wako madarasani, wale wa utoro wawadhibiti wanaotoroka kwenye maeneo ya shule, ili isituletee taharuki kama hii ya leo, maana imetufedhesha miili na roho na nafsi.